Vipi Sheni?
Kama kawa.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
Mzuka.
Bless.
Okay, kwa mtu ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza alafu leo ndo usiku ambao una release albamu yako, atakuwa anajiuliza ameangalia wapi? Ameangalia nini mpaka ameachia albamu yake?
Tunachokiangalia ni kwamba mfano album ni kitu kikubwa, you know? Kwa hiyo unapofanya album inaashiria kwamba hata ikatokea umepata event yoyote au shows, unakuwa una uwezo wa kufanya vizuri kwa kuwa tena unakuwa na nyimbo nyingi. Kwa hiyo tulichokiona mimi na management yangu ni kuangalia kwamba okay, tunaweza tukafanya nyimbo moja ikafanya vizuri, mtu akakuhitaji kwenye show, lakini kwenye show huwezi ukaimba nyimbo moja alafu kaenda kufanya copy, itakuwa haipendezi. Kwa hiyo tukaona bora tufanye album, hata ikatokea event yoyote, basi kunakuwa kuna uwezekano wa kufanya show nzuri na kila mtu akapenda.
Okay.
Yes.
Kwa huyo ambaye anakuangalia sasa hivi atakuwa anajiuliza Sheni hajulikani kama vile ambavyo labda watu fulani wanajulikana, alafu ametoa albamu na kwa baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa wakiwa wagumu sana kutoa albamu. Nini ambacho kimekuinspire sana mpaka ukasema naachia albamu yangu, hata kama hawanifahamu watanifahamu mbele kwa mbele?
Unajua kila kitu kina heshima, eh? Kwa hiyo mfano kwenye tuseme wewe askari lazima uwe na nyota ili uonekane ni mkubwa. Hata kwenye muziki ili uonekane mkubwa ni lazima uwe na album. So kuna wasanii wengi ambao wamefanya muziki kwa muda mrefu lakini hawana album. Siwezi kuwataja, lakini ni kitu cha ajabu ya sijui tatizo nini, lakini mimi nimeona bora niingie kwenye muziki kwa heshima kubwa. Umeelewa? Kwa ninaamini kwamba album ni kitu ambacho kinanipa heshima kwa kila mtu, hata kwa wasanii wakubwa. Nikisema nifanye collab na msanii yote, akishajua kwamba nyuma yangu nina album, lazima aseme yes, dogo anafanya. Yeah.
Okay. Ni wasanii gani ambao Sheni anawaangalia na anatamani kufanya nao collab kwa hapa Tanzania?
Wasanii wengi.
Okay. Mimi nataka unitajie watatu wa haraka haraka.
No, kila yani ikatokea msanii yoyote ambaye inawezekana nitafanya naye collab. Siwezi nikadiscuss kwamba ni mtu gani, kwa sababu naweza nikasema ni wewe, at the end of the day akatokea mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ina maana yule ashasikia nimekutaja wewe, siwezi nikafanya naye. Lakini yoyote ambaye atatokea na nikapata chance ya kufanya naye, tukakubaliana na management yangu, basi tutafanya.
Okay.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye unamwangalia na unatamani kufika nafasi ambayo yeye yupo sasa hivi na unaamini ukifika kwenye nafasi ile utafanya vizuri zaidi ya yeye ambapo yeye?
Kibongobongo. Mimi nataka niwe zaidi ya watu wote walipowahi kufika. Yes, yani siangalii kwamba eti nani kafika sehemu fulani au nani kafika sehemu fulani. Yani mimi nataka niwe ni msanii namba 1 Tanzania, East Africa na nije kujulikana duniani kote. Yes.
Okay. Kwa wasanii wengi wachanga, most of them ukiwauliza unatamani kuwa kwenye record label gani, atakwambia natamani kuwa WCB, natamani kuwa Konde Music, natamani kuwa King Music. Hivyo hujawahi kutamani kuwa kwenye record label hizi ambazo nimekutajia?
Kwanza najivunia kuwa poa. Okay. Hope hata wewe umekuja kunioji sababu umejua niko poa. Kwamba bila poa wewe usingenioji leo. Labda ungenioji siku nyingine au miaka mingine, lakini imekuwa haraka wewe kunioji kwa sababu umeitwa na ofisi ambayo ni poa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba nipate msaada before ya kuona poa, lakini baada ya kuona poa, yeah, sifikirii tena kuwa na lebo yoyote.
Huo msaada ulikuwa unafikiria ukaupatia wapi?
Poa.
Okay.
Yeah.
Okay, la kumalizia kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia channel hii, na una nini la kuambia na mipango yako ikoje kwa mwaka huu?
Kwanza niseme shukrani kwa nyote mliweza kufika katika party yangu ya leo ya kusikiliza albamu yangu. Lakini pia niseme kwa Watanzania wote au East Africa nzima kwamba support yao ndo kila kitu kwangu. Unajua hata biashara yoyote inapofanyika inatarajia mtu ndo aje isupport hiyo biashara, na hata mziki inatarajia watu wasikilize ili uzidi kupanda juu. So natarajia kupata support kubwa kwa Watanzania, natarajia kupata support kubwa kwa East Africa nzima, na waendelee kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa Sheni.
Okay.
Yes.
Hivi mtu kabla sijakuacha kwanza, hivi mtu akikufuata akwambia mbona kama unaimba kama Diamond hivi, kama unamkopi Diamond hivi, unajisikiaje?
Mtazamo wake. Siwezi nikamkatalia. Hata unaweza kusema naimba kama mtu fulani, mtazamo wake, but mimi najua naimba mimi kama mimi. Yeah.
Anyways, mimi nikushukuru mzee wangu na nikupongeze kwa album. Nimepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya nyimbo kwenye album yako, umetisha sana mzee wangu.
Asante sana.
Okay.
Kionjo alafu ile swali la kiuno kama Juma Lokole aumulize.
Okay.
Nishasema niuze karanga ila bye. Muda wote mizozo hatari. Yeah, hatari. So kweli waishida kwangu mimi tu tu. Hey, nyumbani ndo kindumbwe ndumbwe pao, Mke anataka ondoke kwao, nachanganyikiwa. Yeah, kama hivyo, yes. Hiyo ni moja kati ya nyimbo ambazo mimi mwenyewe najivunia na ni nyimbo ambayo inapendwa na mamangu. Nikizungumzia nyimbo ambazo zinapendwa na mamangu katika albamu yangu, anapenda zote, lakini nyimbo ambayo yeye ni favorite yake ni hii ambayo nimeimba sasa, inaitwa Shida.
Okay.
Yes.
Wakati upo kwenye stage nikaambiwa jamaa anapiga miuno kama ya Juma Lokole. Miuno ya Juma Lokole unaijua kwanza?
Inawezekana kwa watu waliotazama, lakini mimi nilikuwa najua napiga maono yangu mwenyewe na kuwafurahisha wale wanaonitazama.
Okay.
Yes.
Okay, anyways, nikushukuru mzee wangu.
Yeah, bless sana.
Yeah. Away. Yeah. Yeah. Oh. Shida ni mbaya sana jamani, isikie kwa mwenzio isikukute. Oh. Kumekucha asubuhi, kidume cha pesa ya kuacha sina, na watoto wanasema baba, vile viatu vya shule vimekwisha kabisa. Nifanye nini hata sijui, ndo kwanza najiona kama na sina kula yangu tu ni ya shida, kila asubuhi maisha kutapatapa. Ama niseme bahati yangu ya mwindi dona, kama sipandi hatutakujaga nila tu watapa hatari, maana kila kukicha aishi miujiza, miujiza yenyewe ya shida shida. Ewe Mungu wa wote, uko wapi niokote? Nami nisaidie, nisaidie nami hata kidogo. Ila sichoki kuomba nasema oh, amina, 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 yeah. Sichoki kuomba nasema, sema. J A J Amina. Ndugu zangu, la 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 la, yeah. Nishasema niuze kalanga ila bado muda wote mizozo hatari hatari, so kweli waishida kwangu mimi tu tu, nyumbani ndo kindumbwendumbwe pao, mke nataka ndoke kwao, so usiku so mchana, kwa mambo bado magumu hatari wei. Waganga wote wananijua, maduka yote nadaiwa, hata kongeni wana watoto nashindia miogo, baba mama wenyewe twalala ja ja ja. Kwa maana sichoki kuomba, nasema nasema Kilio na mama nyumbani, mama anaumwa, mtoto wako anaumwa, mke wako ajala, ikiwa wewe huna.